Nyinyi leo mmekata keki, mmesherekea mpaka mvua imenyesha, jinsi ambavyo Simba mlikuwa leo mmeomba dua zenu zimekamilika, lakini nyinyi hamjaifunga Yanga. Yanga kafungwa na Tabora, lakini Yanga wanashangaa Tabora wenyewe ushindi wao wametulia tuli kama maji ya mtungi, lakini nyie kina Mwafulani ndo eka eka mjini.
Wamefungwa na Tabora, Simba imekaa kileleni.
Ugomvi ununua kwamba
Yanga wamefungwa na Tabora, Simba amekaa kileleni.
kwa hiyo nyinyi mnafurahia kwa kileleni au mnafurahia Yanga kufungwa na Tabora?
Timu ya Magoma imefungwa na Tabora.
Na Tabora.
Tabora vijana wa nyumbani, alafu Simba kakaa kileleni. Na sisi tunasherehekea kukaa kileleni.
Nyinyi mnasherehekea okay, baridi sawa.
Furaha yenu yani sisi baridi kileleni.
Kumbe furaha ya wanalunyasi ukiacha mbali kwamba bwana mkubwa kanyonyolewa, nyinyi furahini kwamba mpo kileleni. Lengo lenu ndo lilikuwa ndo hilo.
Kileleni.
Haijalishi Yanga kafungwa na nani, nyinyi issue ni kileleni.
Kileleni.
Na mmefika kileleni.
Na tumefika kileleni.
Na hamtoki kileleni.
Hatutoki.
Kwa hiyo furaha yenu sio kama mnawashangilia wao wamefungwa, nyinyi mnafurahia kuwa kileleni.
Kileleni.
Labda tuelewane hapa.
Kileleni.
Kutamu.
Kutamu.
Na sio kila mwanadamu, na si kila mwanadamu anafika kileleni kaka.
Kuna baridi, hakuna joto.
Nataka nikwambie siri. Yaani si kila mtu anafika kileleni.
Kuna shida, si uliona?
Kwa hiyo ukiona mtu amefika acha shangilie.
Jua yule ni mwamba. Mwacha fly, mwacha enjoy.
Bwana watu wa Simba.
Pale Yanga bwana kuna rana inawatafuna.
Laana gani tena? Mbona Ngosha tunaanza kutishana tena? Mbona laana tena kwenye boli?
Mzee yule wampe timu yake bwana, mzee Magoma bwana, waache janja janja.
Mzee kama alishindwa kesi.
Yeah.
Si alikuwa na mahakamani, mahakama imeona hana hoja.
Hamna. Wampe timu yake.
Kwa hiyo hii ni laana mzee Magoma.
Hii laana mzee Magoma.
Kwa hiyo hii ni kurujuani inapigwa hii.
Lakini mzee Magoma ana haki na alikuwa halali kabisa. Wampe timu yake. Nimesikia kule kumeanza kufukutuka kule. Imara vijana wanauza timu, wanafanyaje kina Elis hawa. Pale kaka kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi na yani kosa wapoteze mechi ya tatu.
Kwa hiyo kaka. Mpira utakuwa upo sasa wewe wacheze na
Utashangaa hata kina Pacome wanaambiwa waondoke. Yaani watafukuzwa wachezaji mpaka wachezaji mpaka makocha. Mpaka hawa mabosi.
kwa ndo kuniambia kama Yanga akipoteza huo mchezo, aliniambia jamaa Mashujaa, lakini pia kuna mtu aliniambia mechi inayofuata na Yanga ilikuwa inasoma Fountain Gate. Kama wangepoteza hiyo mechi ingechezwa, sababu hapa tumesimamisha ligi sababu timu zetu za taifa zinacheza, zinakwenda kwenye michezo mikubwa. Tarehe 16 tuna mechi Taifa Stars ya kufuzu AFCON na tarehe 19 ambayo ligi itasimama. Na hiyo tutarudi kwenye ligi sababu Yanga na Simba tarehe 21, 22, 27 na wenyewe wana matokeo makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo wao watakuwa wamerelax. Ligi itarudi wakiwa wamepumzika. Kwa hiyo una imani kwamba Yanga akipoteza mchezo unaofuata kwenye ligi au hata ule wa Champions League kule kwa makundi au kwenye ligi ndio itakuwa noma zaidi?
Kote. Hata kule. Na kule wachomoki. Sasa kuna timu kule, kuna timu hapo na wala hawahongeki sasa ndio shida.
Kule kuna kuonga.
Kuna kina Ibenge utawapa nini? Yanga kuna timu Yanga atawapa nini kina Ibenge?
Wale matajiri sana.
Sasa wale matajiri ile hela ya maji ile. Ile hela ya maji nasikia imekata sasa na matangazo yamepungua. Ile hela ya maji imekata na matangazo yamepungua.
Bwana Yanga utaifungaje leo? Ndo naambiwa namna ambavyo Yanga inafungwa sasa. Lakini leo tuko katika mazungumzo yetu na msemaji mkuu wa klabu ya Simba, semaji la Kafu Ahmed bin Ali alikuwa anasema kwamba kule kuna wachezaji wamegoma kuongeza mkataba, malisho sio mazuri.
Sana.
Miongoni mwa watu waliowataja amemtaja Pacome Zouzoua, mpaka sasa amefikia kwenye hali ya kuondoka pale kwenye ile klabu ya Yanga. Kwa hiyo yeye amejadili akasema, sisi sio kama tunamhitaji sana Pacome, lakini kama atakosa malisho kule, sisi tutaweza tukamchukua tukampa hifadhi kwenye klabu ya Simba. Ni kweli unafikiri Yanga atakuwa tayari kumwachia Pacome hata kama asikuja ya Simba, kumwachia tu mchezaji wa namna ile?
Sasa kama Magoma yupo pale sasa Pacome atabaki anafanyaje? Mzee Magoma yupo, Pacome atafanyaje tena? Pale saizi kuna sakata. Hamna amani. Hamna amani.
Kwa pale sasa hivi hali ni vululu vululu.
Ndio maana wachezaji wa Yanga wote wanatamani kucheza Simba. Sasa hivi.
Usiseme hivyo kwamba wachezaji wa Yanga wote wanatamani kucheza Simba mpaka Chama.
Hata yule mzee aliyeenda yule Chama. Chama mimi rafiki yangu sana.
Kwa hiyo utakwambia Chama anataka Chama, Ngosha niache kwamba
Chama namba yake ni nayo rafiki yangu. Hata sasa hivi naweza nikampigia Chama rafiki yangu anatamani leo na jana
arudi unyamani.
arudi unyamani.
Sasa hapo unyamani anacheza nafasi ya nani? Nimeambiwa kuna treni mpya, nimeambiwa kuna treni mchongoko. Chama anataka kurudi Simba. Akirudi Simba anacheza wapi? Au ndo aje Simba
Kwanza hakuna wa kumpokea. Labda arudi kama mshabiki tu, tuwe naye mtaani, tuwe tunaenda uwanjani, ila kurudi kama mchezaji hakuna wa kumpokea. Sasa atacheza nafasi ya nani? Kinaua.
We.
Au akawaka hatari.
Vibaya mno.
Goli 5, assist 4, goli kachangia goli 9, ndio mwanadamu pekee kwenye mpira wa nchi hii mpaka sasa amechangia magoli mengi.
Tanzania ndo mwamba, ndo mwamba.
Goli 9.
Ndo mwamba. Sasa wewe anacheza wapi?
Kwa hiyo Chama anacheza wapi hapa? Kwa Chama akija maestro
Kina Awesu wanavyonyumbulika. Chama unamweka wapi? Yeye akirudi fresh sisi hatumkatazi. Ila awe mshabiki kama sisi. Tunaenda uwanjani mwanangu Chama twenzetu mwanangu. Si ndugu yetu bwana, jirani yetu wa Zambia tu hapa. Sisi tunapokea Tanzania nchi ya amani. Arudi Simba lakini arudi kama mshabiki. Akirudi kama mchezaji atawachukia bure wana Simba kwa sababu nafasi hatapata. Hata sisi akiwekwa Chama tutapiga kelele. Tamwachaje Awesu Awesu unamuingiza Chama?
Deborah Fernandez.
Why vipi kochi eti? We mashine zile baba, eh? Hatari.
Simba mmejipata mzee wangu.
Vibaya mno.
Bwana Simba na Mwamba anatamba kwamba Simba mpo pazuri. Yaani mmejipata. Nataka nipige ngumi na wewe, nikija hapa namaliza tunaenda kupumzika jioni. Mimi kuna kitu nataka uniambie. Nataka uniambie kwa kutazama Simba mpaka sasa hivi na unavyoona mbio za ubingwa zilivyo, tayari mnaongoza ligi, hiyo ni ishara namba moja, mnataka ubingwa. Lakini Simba ligi imesimama. Simba ikirudi na kwenda kimataifa zidi wale Bravos kutoka Angola, mchezo wa duru la mchezo wa kwanza katika hatua ya makundi ya shirikisho klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa jumla unaiona Simba kwa namna inavyoendelea na Fadlu ina uwezo kuchukua kombe la Afrika kwa vilabu shirikisho, na ina uwezo pia kupambania ligi na kuchukua, kwa namna unavyotazama kikosi chako, ama unaamini Fadlu waongezewe watu na waongezwe maeneo gani kwa kweli unavyoona?
Sisi kwanza kama wana Simba mwaka huu kwa mujibu wa viongozi wetu pamoja na msemaji wetu kipenzi cha wana Simba, na sio wana Simba tu, mpaka Watanzania wote,
Na wana Yanga wamo manake humo.
yani
Yaani Ahmed Ally ni kipenzi cha watu wa Yanga.
wote.
Ngosha ngojeni kwanza, msinipige, msinikimbiza, mnanikimbiza sasa hivi. Yaani Yanga wana Ally Kamwe. Alafu unawaambiaje mashabiki wa Yanga kwamba Ahmed Ally ni kipenzi cha Watanzania wote?
Kuna mashabiki wa Yanga wanampenda Ahmed Ally zaidi hata ya Ally Kamwe. Na ni wana Yanga kabisa kindakindaki.
Hii sijai kuiona hii.
Yaani hiyo ipo.
Yaani watu wa Yanga wanakubali Ahmed Ally?
Vibaya mno.
Sasa semaje hana hata ubingwa wa ligi? Ally Kamwe ana ubingwa mara tatu wa ligi. Unakuwaje umpende mtu ambaye hana ubingwa?
Sasa si kwanza kama jana ulikuwepo pale nanili Azam pale.
Nilikuwepo. Nilikuwepo baba.
Mashabiki, na nimesikia mshabiki wa Yanga akihojiwa, anahojiwa amzungumzie msemaji wake, lakini nashangaa akaanza kutaja jina la Ahmed Ally. Sijui analala wanaota Ahmed Ally tu, Ahmed Ally yule msemaji wa nchi.
Kwa hiyo Ahmed Ally ni msemaji wa nchi.
Yaani msemaji wa nchi
Vilabu vyote vya nchi anavisemea yeye.
kabisa anaviwakilisha.
Na vyote vinampenda.
Mwamba genius, mashine ya kuongea. Yule jamaa na balaa.
Ngosha mwana.
Ndio maana hata wana Yanga wanampenda. Hata mimi ningekuwa Yanga, ningemkubali. Unajua mtu anapofanya mazuri, yani lazima unamkubali bwana. Sema tu kuna watu wenye roho hii ndio unamkuta mwenye roho hii sasa kwenye maendeleo ya mtu. Yani utakuta anamkunjia Ahmed Ally nini bwana. Lakini kusema ukweli Ahmed Ally ndio mwamba wa Tanzania kwenye usemaji. Yani hata yani sijui historia yake, sijui itakujwa ivunjwe na nani. Sijui vizazi tunavyovizaa.